Huyu mtu mfupi amepangiwa na Kasongo. Saa hii they don't see him like anybody.
My fellow Kenyans, nafikiria yu muheri wa afya, pia mimi niko muheri wa afya, lakini tuweze kupata yale ambayo yameweza kutokea nchini mwetu ya Kenya. State House imeweza kuchemka, ambapo Profesa Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais anakumbana na matatizo mengi katika ndani ya State House. Tumeweza kupata ya kwamba ama habari zilizotufikia kutoka kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ameweza kusema Kithure Kindiki anajapitia yale aliweza kuyapitia, ambapo anaweza kudharauliwa sana na hao wa Kalenjin walikuwa wanamdharau hapo ndani State House. Hii inatokana na nini? Ya kwamba kuna mabishi kati ya kiti cha unaibu rais mwaka wa 2027, sababu ukiangalia huko in the Luo Nyanza wanamezea kiti hiki mate, wa Western wanamezea hiki kiti mate, na tena watu wa mlima kama Profesa Kithure Kindiki ana expect kurudishwa hapo tena 2027. So Kithure Kindiki ameweza kukumbana na mambo mengi kama haya. Sasa msikizaji, weza kukaa na mimi na kuomba uweze kunilaikia hii video, weza kusubscribe, weza pia kuclick notification bell, weza kushare, pia comment. Mazungumzo haya tunaongea, maoni yako ni gani? Hebu tumsikize Rigathi Gachagua kabla tuendelee.
Nimepata habari vile walikuwa wananikosea heshima hao wa Kalenjin, wameanza kumtesatesa huyu Kindiki hapo, kumkosea heshima. Huyu mtu mfupi amepangiwa na Kasongo. Saa hii they don't see him like anybody. And I have sent word to him. Nimetuma mtu rafiki yake, nimemwambia be careful. When Ruto decided he cannot work with me, he sent people to poison me in Kisumu.
Mmeweza kusikia kwamba Kindiki anadhulumiwa State House kulingana na Rigathi Gachagua. Unajua, niliwaambia msiweze kumdharau Rigathi Gachagua, sababu intelligence ya Rigathi Gachagua it is almost the same with that intelligence of Dr. William Samoei Ruto. So anything happening in State House, Gachagua knows at his bed in Wamunyoro. So unajua watu wengi wanamdharau Wamunyoro, sijui mkabila, sijui nani, acha akuwe ni mkabila, lakini the intelligence yenye ako nayo, the fact ni kama hiyo ya rais. Usifikirie Kindiki atatokea mbele ya watu waambie mimi hapo State House I'm not comfortable ama nasumbuliwa. Hii ni serikali, lazima uweke siri zingine za serikali. So hao watu wako ndani ya State House ambao ni Wakalenjin wanamdharau Profesa Kithure Kindiki. Ni kwa nini? Umeweza kusikia Western wanataka kiti cha Deputy President. Hata unasikia kina Mudavadi na kina Wetangula na kina Oparanya wakifika Western wanasema 2032. Ukienda Nyanza pia wao wanawaambia nini? Hao watu wa ODM, hao walinda tumbo wenye waliachwa na kina Gladys Wanga na kina Oburu wanamwambia Rais William Ruto, kama huwezi tupia Deputy President, either ukuwe Deputy President ama ukuwe President utupie Deputy President. Naye Profesa Kithure Kindiki ni wa kutoka Mlimani, anasema pia anataka Deputy President 2027. So mpaka Kithure Kindiki ameweza kubadilisha lugha, ameanza kusema ya kwamba kukanusha matamshi ambayo CS Ruku ameweza kuyaongea akisema ya kugawanya mlima West na East. Kila mtu ameweza kuona CS Ruku anaweza ama anajaribu kugawanya juu chini Mount Kenya East na Mount Kenya West.
Sisi Wakikuyu, sisi ni Waembu, sisi ni Wambeere, sisi ni Wameru. We have a different traditions, custom and culture.
Then tuliona Kithure Kindiki ameweza kukanusha.
Say things that are dividing people and causing a division. Na mimi nikikuwa hapo najua mambo ni mengi, lakini there is no problem. Kuna watu wanaongea kama dunia sijui inaisha leo saa hii, sijui ni kama sijui nini. There is no problem. Sisi tuko hii town tu, hakuna mahali tunaenda, tunangojea tu Yesu. Ama namna gani? Tunangojea hii Yesu, tuko area. Kwa sababu mimi natoka area hii, mimi sitaki jamii yetu itengane. We are one people. I don't want to see our community talking in different languages. We are one people. Yes, sisi ni jamii moja. So there is nothing that can divide us.
Na wale watu wanafikiri wataleta hasara hasara hapa ya watu kuongea different languages, wa relax.
Mtazamaji, ni kwa nini Kithure Kindiki ameanza kubadilisha lugha akisema watu wa mlima wote hataki wakuwe divided? Watu wa mlima wote ni jamii moja, imeishi kuwa pamoja. So na huyu mtu anajaribu kuwawanya, huyu mtu anajaribu kuwawanya mlima ambaye ni CS Ruku, ni ako chini ya Profesa Kithure Kindiki. Na sasa Profesa Kithure Kindiki anasema amekemea hiyo maneno kabisa na hataki kusikia mtu anawawanya mlima. Naye Rigathi Gachagua tumesikia akimwambia Profesa Kithure Kindiki, sababu tunajua unapitia matatizo mengi huko State House, sisi huku sasa ground hatutakupiga sababu wewe bado ni kijana wetu, na kama ni kijana wetu hakuna maana tuweze kukupiga huku nje na huko pia State House ukipigwa utaenda wapi? So Rigathi Gachagua aliweza kukanusha Kithure Kindiki kuweza kuchapwa huku nje na maneno na watu wa mlimani, lakini waweze kumchapa William Samoei Ruto na Kipchumba Murkomen ambao ndio wanaweza kuendesha hii serikali. Amesema Kithure Kindiki ambaye ni naibu wa rais, yeye hana say kwa sasa. Saa hii anapitia mateso hapo State House. Saa hii ameweza kunyanyaswa, hawezi ongea, anaongea kila mtu anamfanya nini? Anamuinukia. So that umesikia Rigathi Gachagua amesema, ameweza kumwambia Profesa Kithure Kindiki, ukifukuzwa na huko, tafadhali kuja nyumbani tuweze kufukuza huyu mtu. Lakini Mungu bado akikujalia kukaa huko, ni vyema uweze kukaa huko, lakini sioni kitoboa na msiki na I want you citizen of Kenyans, ama nyinyi mnaonitazama sasa hivi, niambie jambo lolote lenye Gachagua aliwahi sema tangu aingie kukuwa naibu wa rais na kuwa impeached, gani hata moja hajawahi tendeka? Gani hata moja? Hakuna hata moja. Ameweza kusema alijaribu kuwekewa sumu. Ameambia Kithure Kindiki, be careful.
Nimepata habari vile walikuwa wananikosea heshima hao wa Kalenjin, wameanza kumtesatesa huyu Kindiki hapo, kumkosea heshima. So we professor, you are our son. I want to tell you because you are our son. Ukipata shida hapo mbele, because utapata, welcome back home. Si ndio? Huyu mtu mfupi amepangiwa na Kasongo. Be careful. When Ruto decided he cannot work with me, he sent people to poison me in Kisumu. When it did not work, he sent people to poison me here. I was very careful. I used to go to State House. He would pick the first plate. I'm supposed to pick the second one. Mimi nachukua ya saba ama ya nane. Saa ile walinishindwa kunimaliza, ndio akafanya impeachment. He didn't want to go to the impeachment way. They would have been happier to eliminate me. The way I can see watu ya ODM wanaongea wakitaka hii kiti ya running mate. Vile mimi naona watu ya Western wanaongea wakitumia hii maneno ya Ol Kalou. I have sent word to our son Professor Kithure Kindiki to be careful. Hii maneno ya mandege, be careful. Be careful. Hii maneno ya chakula, be careful. Because at the end of it all, he is still our son. Si mtoto wetu. Na mimi ndio nataka kuomba vile wameanza kumulima na nimeona wanampangia for now. Ndio kama atakuja nyumbani asikuwe uncomfortable. Sasa tung'ang'ane na Kasongo. We direct all our fire against Kasongo. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. We leave him alone. Let him be. Akipata shida, akija nyumbani tutamkaribisha.
Umeweza kusikia amemwambia pia ndege achana nazo, pia chakula ya State House kuwa makini sana, sababu hizo viti zina hiyo kiti inapiganiwa hivyo, you might be eliminated. Usifikirie Rigathi Gachagua ni mjinga. Na wananchi wa Kenya, tafadhali, wenye wako two term, au ndio naongelelea sasa hivi, wenye wako two term, msiseme eti ama watu wenye wako kwa mlima side ya East muendelee kuambia kusema, mkisikia mambo kama hii mseme Kindiki hana mambo ama hakuna mambo. You don't know their inside. Nani anajua zaidi ya Rigathi Gachagua? Nani? Kama unajua zaidi ya Rigathi Gachagua, weka comment yako kwa hapo kwa message hapo kwa hii video. Msikizaji, That why nasema tuweze kukaa hapa tuelimishane. Kithure Kindiki anayapitia mengi lakini ameweza kunyamaza. Je, swali kuu na nijibu hili swali mpenzi mtazamaji kwa comment section. Do you think Kithure Kindiki ataweza kuchukuliwa kama naibu rais in the coming 2027 ama ataweza kutupiliwa mbali? Do you think that President William Ruto will consider the mountain deputy president or the other presidential deputy president from Western or Nyanza region? Msikizaji, niweze kunijibu hilo swali kwa comment section. Ni asante kwa kuwa pamoja na sisi msikizaji hapa People News Kenya. Weza kutufuatilia mpaka pia kwa short videos, tuko hapo ndani. Weza kutufuatilia short videos pia hapa long videos. Asante. New People News Kenya.